Yohana Mtakatifu sura ya 5, kuanzia ule mstari wa kwanza kuna ujumbe muhimu sana ambao Mungu anatamani kusema na wewe ambaye uko hospitali saizi au uko kwenye changamoto yoyote ile, whether kwenye ndoa ya kwako au kwenye mahusiano ya kwako au kwenye biashara ya kwako, kwenye wokovu wa kwako. Mungu anahitaji kusema na maisha ya kwako. Tusome katika Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo kulikuwa na sherehe ya Wayahudi, na Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Sasa katika Yerusalemu kwenye lango la kondoo kuna dimbwi linaloitwa katika Kiebrania Bethzatha. Ile ni dimbwi ambalo wagonjwa walikuwa wanapelekwa pale, watu wenye shida mbalimbali walikuwa wanaenda pale kwenye lile dimbwi, na hilo dimbwi lilikuwa linaitwa Bethzatha. Sasa inaendelea inasema kwamba lenye ambao kwa Kiebrania ndo linaitwa hivyo, lakini lilikuwa na mistari mitano ya nguzo. Hapo umati wa wagonjwa, vipofu, vilema na wale wenye viungo vilivyopooza walikuwa wamelala chini. Sikiliza nikwambie, watu wenye shida mbalimbali walikuwa wanaelekea hapo, watu wenye kupooza, watu wenye shida mbalimbali, mtu wa Mungu, walikuwa wanaenda pale kwa lengo la kupata suluhisho ya mambo yao. Inawezekana na wewe ni mtu ambaye uko hospitalini saizi, uko na changamoto ya kwako ya kiafya, au uko mahali popote, lakini kuna changamoto iko na wewe mahali hapo ulipo. Lakini sikiliza, nina habari njema jioni ya leo. Nina habari njema mchana wa leo kama unanisikiliza mchana, lakini pia nina habari njema kama unanisikiliza asubuhi. Nina habari njema kama unanisikiliza usiku. Sikiliza Biblia inavyosema kwenye mstari wa 5. Lakini kulikuwa na mtu fulani hapo ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka 38. Huyu mtu alikuwa ni mgonjwa kwa miaka 38. Sikiliza habari njema ambazo tunaambiwa hapa kwenye mstari wa 6. Alipomwona mtu huyu amelala chini na akiwa anajua kwamba tayari amekuwa mgonjwa muda mrefu, Yesu akamwambia, je, unataka kuwa na afya nzuri? Au kwa Biblia zingine anakuambia, je, unataka kuwa mzima? Sikiliza mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, inawezekana uko sehemu ambayo hauoni msaada mahali popote, lakini Yesu anakuuliza, je, unataka kupata solution ya matatizo yako? Unataka kuwa mzima kwa habari ya afya yako? Unataka kuwa mzima?